Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa, wiki ya 13 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 4 na ule wa 19, na sura ile ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 8 na ule wa 62 hadi ule wa 67. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 9 mstari ule wa 9 hadi ule wa 13. Wapendwa wana wa Mungu, kadri ya masomo yetu ya leo, ni kualike tutafakari neno hili, yaani nawe umeitwa kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nawe umeitwa kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wapendwa wana wa Mungu, kwa namna ya pekee tujikumbushe sababu ya kuumbwa kwetu. Kadiri ya katekesi tuliyoipata katika hatua za awali za Ukristo wetu, mafundisho haya ya kanisa yanatufundisha kwamba tumeumbwa ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho turudi kwake mbinguni. Hii ndiyo sababu ya kuumbwa kwetu na ndiyo sababu ya uwepo wetu hapa duniani. Ibrahimu anafahamu vizuri sababu ya kuumbwa kwake na ahadi zote Mungu alizofanya naye katika maisha yake yote. Pamoja na umri wake kusogea, Ibrahimu kamwe hakuweza kusahau maagano ya Mungu. Mke wake ameshafariki, naye amebaki na mwanaye Isaka. Isaka umri wa kuwa na mji wake umewadia. Ibrahimu kama mzazi anayejali na kuwajibika anakuwa makini sana kumtafutia mtoto wake mke. Ibrahimu anayafanya haya yote kwa kutambua sababu ya uwepo wake, naye anasema, Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba yangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke kutokea huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana naye, basi utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Mwanzo ile sura ya 24 mstari wa 7 hadi wa 8. Hii ni changamoto kubwa kwa wazazi wetu leo. Familia zetu leo zinajiendea zenyewe kama saa ya Seiko 5, yaani ukishaijaza ufunguo unaiacha ijiendee yenyewe. Swali ni hili: je, wewe kama baba au mama katika familia unakaa na watoto wako waliopevuka na kujua mahangaiko yao? Ni vyema kama mzazi ukatumia angalau nusu saa kila wiki kwa kuongea tu na watoto wako. Ni vizuri watoto wako kutofahamu ratiba hii ya kupasa kama mzazi kuongelea mambo yale ya kawaida tena yanayozunguka jamii yako sasa. Isaka anapata jiko na huzuni aliyokuwa nayo kuhusu kufariki kwa mama yake Sara inatoweka. Maandiko yanatuambia Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtoa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafajirika kwa ajili ya kufa kwa mama yake. Mwanzo ile sura 24 mstari wa 67. Huu ndio ule mkamilisho tunaouona katika fumbo la ndoa. Yaani maandiko yanatuambia Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mwanzo ile sura ya 2 mstari ule wa 23 hadi ule wa 24. Wapendwa wana wa taifa la Mungu, kila mmoja wetu kadiri ya wito wake anapoishi hapa duniani yampasa kujua sababu ya kuumbwa kwake. Tunapojua sababu ya kuumbwa kwetu, ni kwa namna hiyo twafahamu kuwa maisha ya kila mmoja wetu ni wito maalum. Maisha kama wito yanatudai kujitoa sadaka kwa kile tulichochagua kuishi kwa kuwezeshwa na Mungu mwenyewe. Leo katika Injili, yani Injili Mathayo sura 9 mstari wa 9 hadi 13, tunaona namna Mathayo alivyochaguliwa na mara kuacha mpangilio wa maisha yake ya zamani. Kuujua wito wako ni kuanza mpangilio mpya wa maisha yako. Hivyo andiko linatuambia, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Mathayo ile sura 9 mstari wa 9. Ukweli ni kwamba tendo hili la kumfuata Yesu katika mazingira aliyokuwa nayo Mathayo linamlazimu mhusika, yani Mathayo, kujikatalia na kujibandua kutoka yale aliyojifungamanisha nayo. Mathayo anaamua kuiacha kazi yake ya karani na kumfuata Yesu ambaye hana chochote katika maisha linganishi ila uzima wa milele. Kumfuata Yesu kwa karibu na uthabiti kunatualika kuitafakari changamoto hii. Yesu akasema, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Injili Luka ile sura ya 9 mstari ule wa 58. Kitendo cha Yesu kumchagua Mathayo kuwa mmoja wa mitume wake na kula pamoja na wenye dhambi kinawakasirisha sana Mafarisayo. Yesu anawajibu Mafarisayo kwa kulenga sababu ya uwepo wake hapa duniani. Naye anasema wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Mathayo sura 9 mstari wa 12. Yesu amekuja kwa sababu ya wale wenye uhitaji wa mwili na roho. Yesu ni tabibu wetu. Yesu amekuja kwa ajili ya wadhambi na wale wote wenye moyo wa hofu ya Mungu. Hili ndilo fumbo tunalotakiwa kulitafakari kila siku. Pili, ni Mungu peke yake mwenye kutuhesabia haki. Hivyo ndiko anatuambia, lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Mathayo sura 9 mstari wa 13. Ndugu yangu, hebu ona Yesu anavyokupenda upeo. Yohana ile sura 13 mstari wa kwanza. Kuuthaminisha upendo huu ni kuishi kadiri ya mpango wa Mungu na yale yote mwanaye mpendwa aliyotufundisha. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Mathayo sura 9 mstari wa 13. Tuombe. E Yesu, Niongoze na kunilinda katika wito ulioniita. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Ijumaa njema. Endelea kushirikisha habari hii kwa wengine. Like, subscribe na comment, na kamwe usiache kuumega mkate pamoja. Asante.